Kama mazingira yamebadilika, kama umepata taarifa nyingine mpya ambazo zitasababisha ubadilishe msimamo uliokuwa nao, utakuwa ni ujinga kung'ang'ania uliowasema nini, uliowasema huku nyuma.
Kwa hiyo ana haki hata kama alisema kubadilika kutokana na mazingira ni sahihi. Sawa, tupite kwenye maswali. Kuna swali moja hapa nimeliona. Kuna maoni mengi lakini kuna yale ambayo wakati mwingine kuyapeleka hewani sio busara. Kwa hiyo nitachagua baadhi ya kupita nayo hapa. Kuna swali ambalo limeulizwa na Iluga G. Anasema muulize swali, je, anajisikiaje kusikia mdogo wake akizalauliwa na kuitwa msaliti, mtu ambaye amepigwa risasi si chini ya 16 kwa kukitetea chama hiki, anakubaliana na maneno hayo ya kusemwa ni muongo? Tuanze na hilo. Unajisikiaje kwamba mdogo wako alishambuliwa kwa ajili ya of course kupambania maslahi ya taifa kama anavyoeleza, lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu mbunge wa chama akifanya vizuri ndo chama husika kimefanya vizuri zaidi. Unajisikiaje kuitwa msaliti?
Nitajisikiaje Bwana Kulumba? Mimi sasa hivi na miaka 70. Nimeshasikia mengi sana. Ikiwa ni pamoja na kudhalilishwa, kutukanwa, kukejeliwa, naelewa?
Yeah.
Mimi binafsi au watu wengine. Kwa hivyo kwamba anakejeliwa, anatukanwa ni kinyume na katiba za nini zetu, kinyume na katiba ya nchi, kinyume na katiba ya nini ya chama chao. Lakini watu ovyo bado wengi. Sasa ukisema ni nisiende kulala kwa sababu amekejeliwa. Nadhani na yeye atapuuza. Nadhani na yeye atapuuza. Njia nzuri ya kufanya ni ya kupuuza. Hizo hoja ambazo zinapaswa kujibiwa atazijibu. Hizo zingine, kwani ameanza kutukanwa leo au juzi? Sitoka siku nyingi. Sitoka siku nyingi, lakini anasonga mbele. Na Mbowe hivyo hivyo. Kwani ameanza kutukanwa juzi? Sitoka siku nyingi tu.
Sawa, kuna maoni mengine ambayo yanahusiana na watu wanatoa ufafanuzi wa kauli ya Mbowe kusema kwamba yeye ana hela ambazo anazi chama, kutokana na kauli ya kuonyesha kwamba kuna fedha ambazo alipokea ambazo zinatajwa kwamba ni za rushwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anatoa ufafanuzi katika hilo. Kwa hiyo watu wanamtetea hapa, wanasema isingekuwa hivyo asingesema ana fedha ukilinganisha na watu wengine.
Isingekuwa vipi?
Yaani isingekuwa hizo kauli za kuonekana kwamba yeye amepokea rushwa labda. Kwa hiyo hawa ni watu wanaotaka kuweka sawa hiyo kauli ya kuonekana kwamba Mbowe anaposema ana fedha, sio kwamba anajisifia, ni kuonyesha kwamba hawezi kupokea rushwa.
Mimi sijasikia mahali popote ambako katuhumiwa yeye binafsi, katuhumiwa Mheshimiwa Mbowe binafsi kwamba utajiri ambao anasema anao unatokana na hela za rushwa. Sijasikia mimi kauli hiyo. Nilichosikia mimi ni kwamba kuna rushwa ndani ya chama, kuna rushwa ndani ya CCM, ya samani,
Ya ndani ya CHADEMA,
ndani ya CHADEMA. Hasa kwenye chaguzi hizi. Chaguzi hizi ambazo zimeanzia ngazi za chini na sasa hivi zinafikia ngazi ya taifa. Kauli hizo zimetolewa. Na kwamba kuna rushwa ndani ya CHADEMA, mimi ninashangaa watu wanaonaje kwamba ni jambo jipya. Kwani si kuna rushwa kwenye jamii hii? Kutakuwa na rushwa ndani ya jamii ya Tanzania, alafu kwenye vyama vya kisiasa ikiwemo CHADEMA kusiwepo rushwa? Tutakuwa ni mbuni ambao tunazamisha nini vichwa vyetu kwenye mchanga tukidhani kwamba hiyo kitu haipo.
Sawa. Wakati tunalijadili hilo la rushwa, tumeona kuna taasisi za kupambana na masuala hayo ikiwemo TAKUKURU. Hadi hivi vyama, sio tu kwa CHADEMA, vyama kadhaa vya siasa vinapoingia kwenye nyakati hizi za uchaguzi, hayo mambo yanazungumzwa sana.
Unahisi juhudi za kupambana na vitendo hivyo kwa hizo taasisi husika zimefikia hatua ambayo inaridhisha, kiwango ambacho wanachama hawatokuja hadharani na kusema kuna rushwa, alafu mwisho wa siku hakuna yeyote anayechunguzwa, au kama anachunguzwa basi hakutwi na hatia au kufikishwa mahakamani, basi tuone kwamba kuna watu ambao wanasema kuna rushwa na kuna ushahidi, basi kuna hatua zimechukuliwa dhidi ya viongozi au watu wanaotajwa kwenye vyama husika. Juhudi za taasisi zetu katika kupambana na hivyo vitendo kutokana na huu ushahidi au ushuhuda unaoletwa na watu hasa kwenye vyombo vya habari, wakati mwingine wanaongea kwa uwazi, zina tija hizi juhudi unavyozitazama kwa vyama vyote sasa, lakini hasa tukizingatia hichi chama ambacho kipo kwenye uchaguzi wakati huu cha CHADEMA?
Mimi sijafanya utafiti niweze kuona ni kwa namna gani TAKUKURU wamejishughulisha kwenye kuzuia na kukamata wala watoa na wala rushwa wakati wa uchaguzi. Sijaona, ukiniuliza ni watu wangapi walikamatwa, walishtakiwa na wamefungwa kwa hizi chaguzi hizi za miaka michache iliyopita, siwezi kukupa takwimu, lakini dhahiri tatizo hili lipo. Ni kansa iliyoko kwenye jamii, ni kansa iliyoko kwenye jamii. Tatizo ni kubwa kuliko maelezo. Sasa kwa hivyo, na sababu kwa nini shida ya rushwa ni kubwa ni kwamba kuna watu wanaopenda rushwa, wanaona jambo lao haliwezi likafanyika mpaka wapenyeze nini rushwa, iwe ya fedha, iwe ya ngono, iwe kitu gani. Vinginevyo hawezi kupata hiyo huduma, vinginevyo hawezi kuipata hiyo haki. Kwa hiyo wanatoa, na wanaopokea nao ni wengi. Ni kansa iliyoko kwenye jamii kila mahali. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, na labda niseme sio kwamba tunaitetea nchi yangu, lakini tatizo la rushwa liko kila mahali duniani. Tunapishana tu viwango, lakini nchi ambayo itasema ni a free zone, haina rushwa kabisa katika dunia hii, mimi naisubiri.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.